What a glory He sheds on our way while we do His good will. He abides with us still, and with all who will trust and obey. Trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Not a shadow will rise, not a cloud in the sky, but His smile quickly drives it away. Not a doubt or a fear, not a sigh or a tear can abide while we trust and obey. Trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Not a burden we bear, not a sorrow we share, but at all He doth richly repay. Not a grief or a loss, not a frown or a cross, but is blessed if we trust and obey. Way to be happy in Jesus, but to trust and obey. But we never can prove the delight of His love until all on the altar we lay. For the favor He shows, for the joy He bestows, and for them who will trust and obey. Trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Then in fellowship sweet, we will sit at His feet, or we'll walk by His side in the way. What He Trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey.
Makofi na vigelegele kwao. Wakati wanakwenda kukaa, nitamwalika, naomba tuende tukukaa wahitimu wetu wa siku ya leo.
Katika kanisa la Africa Inland Church Tanzania. Aidha, tunapenda kutumia nafasi hii kuwashukuru wageni wote kwa kukubali wito wetu na kuacha shughuli zenu pengine za muhimu mkakubali kujumuika pamoja nasi katika mahafali ya kwanza ya Chuo cha Kimataifa cha Theolojia Tanzania, International Theological College Tanzania. Mungu awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani za kipekee kwa Baba Askofu Mkuu Musa Masanja Magwesela kwa maono ya kuwa na chuo kinachotoa shahada ya theolojia, hali iliyomfanya kukutana na aliyekuwa askofu mkuu wa makanisa ya Kibaptisti nchini Poland mwanzoni mwa mwaka 2020, ndugu yetu Daktari Mateusz Wichali, hivyo kuamua kuanzisha ITCT katika sehemu ya High Baptist Theological Seminary Warsaw cha nchini Poland. Lengo kuu la uanzishaji wa chuo hiki ni kuinua kiwango cha elimu cha watumishi wa kanisa. Ndugu mgeni rasmi, shukrani zetu ziwafikie wahadhiri wetu kutoka Afrika ya Kusini kupitia World Partners chini ya uongozi wa Mchungaji Jeff Gegi, Kameruni, Poland, Tanzania na Kenya. Wahadhiri wote hawa ni jitihada binafsi za Dr. Mateusz na kushirikiana na Baba Askofu Mkuu Musa Masanja Magwesela. Zaidi tunawashukuru watumishi wasio walimu kwa kuhusika kwao kwa namna mbalimbali. Mungu awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, safari ya kitaaluma ya wahitimu hawa ilianza mwaka 2020 tukiwa wanachuo takribani 40. Safari yetu ilijaa changamoto za hapa na pale, mahali iliyopelekea kupungua hadi kufikia wanachuo 31 ambao leo tunahitimu. Haya ni mafanikio makubwa sana kuwahi kufikiwa na chuo kinachoanza. Ndugu mgeni rasmi, tungependa kumshukuru kila mwanachuo kwa uwajibikaji na kujitolea katika kazi za chuo. Zaidi tunatoa shukrani za dhati kwa makanisa yetu kwa msaada katika miaka hii mitatu. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kukuahidi na kukuhakikishia kwamba kile tulichojifunza hapa tutakipeleka kwa wengine ambao pia watawafundisha wengine, kama ilivyoelezwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 13:32. Pamoja na uchache wetu huu, lakini tunatarajia kufanya makubwa sana katika huduma zetu kupitia makanisa na idara tunazozifanyia kazi nchini Tanzania na Kenya. Ndugu mgeni rasmi, ili chuo chetu kiweze kufanya vizuri zaidi, tunapendekezwa ijengwe miundombinu ya kisasa, madarasa na ofisi za wahadhiri na kadhalika, pamoja na vifaa vya kufundishia na kujifunzia ili kuendana na hadhi ya chuo chetu cha elimu ya juu. ITCT sio chuo tu, bali ni familia ya wanachuo. Ni sehemu ambayo watumishi ni vifaa vyenye zana za kumtumikia vyema Kristo. Katika vifaa vya kufundishia tunapendekeza wapatikane wahadhiri wengine wengi wa kudumu wenye sifa toshelevu ili kukiwezesha chuo hiki chetu kuweza kusajiliwa nchini Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, kwa unyenyekevu mkubwa Tunaomba makanisa kuwasaidia wachungaji na viongozi wa makanisa yao ambao wangependa kujiunga na masomo ya juu ya theolojia kwa kuwalipia ada za masomo. Pia tunaomba makanisa yote, taasisi za kiserikali na watu binafsi wenye mapenzi mema wasaidie kujenga miundombinu na kuimarisha. Lakini pia kununua vifaa na mashine kwa ajili ya mazingira bora ya kusomea. Mwisho, lakini sio kwa umuhimu, tungependa kuhimiza wanawake wengi kujiunga na mafunzo haya ya theolojia, sio kwa ajili ya kuhubiri tu, bali kuimarika katika huduma ya kifalme wa Mungu. Yote haya yatafanikiwa kwa kulitangaza chuo chetu ndani na nje ya nchi yetu kupitia mitandao ya kijamii, makanisa, bao za matangazo, redio na televisheni na kadhalika. Mungu wa mbinguni aendelee kubariki uongozi wa chuo chetu pamoja na AICT Diocese ya Geita ambao ni wenyeji wa kituo au wa chuo chetu na kutoa mafunzo kupitia madarasa ya chuo chetu cha Kikristo cha Geita. Risala hii imeandaliwa na wahitimu na kusomwa kwenu na mwinjilisti Martha Ndaruka na mchungaji Joseph Mulwa kwa niaba ya wahitimu wa 2023. Mungu awabariki wote.
On behalf of the students, we want to present this document that has been made in Swahili, which will be interpreted later in English to the Vice Chancellor and also the Chancellor of the school. Thank you.
Katika risala hii mmesema mlianza 2020 mkiwa 40 na sasa mmehitimu 31, na huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Na ninyi mna nafasi nzuri kupitia uhitimu huu. Mungu aendelee kuwabariki. Mmesema kuwa ninyi ni wachache kuleta mabadiliko, lakini si kweli. Ninyi sio wachache, ninyi ni wengi, na mimi naomba niwathibitishie kuwa ninyi ni wengi. Na kama nina utetezi wa kutosha kuthibitisha kuwa ninyi ni wengi, ni ukweli kwamba sisi tunatokana na kazi ya Yesu Kristo na wafuasi wake 12, ninyi 31. Kwa hiyo hamwezi kuwa wachache hata kidogo. 12 wale wametufanya sisi wote tuwepo na hata tumeweza kukaa katika wingi huu. Kwa hiyo kwa Africa Inland Church Tanzania, na kwa sababu pia kuna wengine tunaweza kuwapunguza kwenye idadi, idadi yenu ni kubwa sana kuleta mabadiliko chanya katika kanisa hili la Mungu, mabadiliko ya kiroho lakini pia mabadiliko ya kimwili. Katika risala hii mmeomba kanisa, uongozi wa kanisa watie moyo wachungaji kwenda kusoma kwa kuwalipia ada. Ni jambo jema kabisa. Na kwa kweli hiyo ndiyo nia ya kanisa sasa. Nilipokuwa NASA, atakumbuka makamu wa mkuu wa chuo hapa, wakati tukihitimisha mafunzo ya wachungaji wateule na yeye akiwemo, nilijaribu kulielezea hili kwamba nia ya kanisa sasa ni kuhakikisha tunayapa mafunzo ya Biblia na theolojia kipaumbele kwa kuboresha mazingira. Kwanza, kuboresha mazingira. Ni kweli mnachokisema, mazingira yetu yanahitaji kuboreshwa zaidi, kuongeza miundombinu, kuongeza walimu na vitu vingine kama hivyo. Lakini hata hivyo, sehemu ya pili yake ni kuwezesha watu wengi iwezekanavyo wajiunge na masomo ya Biblia na theolojia ili kuongeza utendaji kazi wa kanisa. Kanisa limeitwa kuhubiri Injili, na ili tutekeleze wajibu wetu kama kanisa, ni lazima tuhakikishe tunaandaa kwa kiwango kikubwa na namba kubwa watumishi wa Mungu ambao watatusaidia kufanya hilo. Sasa tutaendelea kuandaa kwa namna mbili. Moja ni kozi ndefu kama hii ya miaka 3, kama ile ya miaka 4, kama ile ya miaka mingine itakayoonekana.
Itaendelea kufanyika, tunafanya katika vyuo vyetu mbalimbali, Katungulu, Majahida, Nasa, Geita, tuna Malimbe, tunavyo Tabora. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivyo kwa kozi ndefu, na hata hivi vingine sasa vitakavyoendelea kuja kushirikiana na sisi kwa utaratibu maalumu utakaokuwa umewekwa. Njia ya pili tutakayoitumia ni ya mafunzo ya muda mfupi, mafunzo kazini, wanasema in service training. In service training maana yake hata wale wachungaji tulioko kazini ambao tulisoma muda mrefu, tunapaswa kuwa na programs, tuwe na taratibu zitakazoturudisha vyuoni hata kama ni kwa muda mfupi mfupi, ili kupata taaluma zingine. Sasa hii haitakuwa ya mtu kuomba. Niko hapa na mwenyekiti wa bodi yetu ya huduma za kiroho, lakini pia na mkurugenzi. Hii ya mafunzo mafupi mafupi haitakuwa ya kuomba, hii itakuwa ya kuambiwa kwenda. Kwa mfano, tunaambiwa mwezi wa 6 mpaka wa 9 kutakuwa na kozi ya mafunzo kazini. Mchungaji fulani kutoka Pwani, mchungaji fulani kutoka Mara, mchungaji fulani kutoka huko, unatakiwa kuhudhuria shule fulani, chuo fulani, mchungaji fulani, na unalazimika kwenda, na makusudi yake ni kuboresha huduma yetu ya kanisa, kwa sababu yale mafunzo tuliyopata miaka 20 iliyopita bado yanahitaji kunolewa ili tuendane na wakati wa sasa, tufanye vizuri. Kwa hiyo tutakuwa na mafunzo haya ya muda mrefu, lakini tutaanza program za mafunzo kazini na watu wataelekezwa vyuo vya kwenda. Kwa kufanya hivyo, hata vyuo vyetu tutavifanya viwe active, vitakuwa na watu wakati wote. Makanisa yetu yanaweza kuwasaidia watu hawa kupata mafunzo hayo. Tunahitaji mafunzo hayo ya Biblia, lakini tunahitaji pia mafunzo mengine yanayoendana na wakati wa sasa. Hata mifumo ya kisayansi na teknolojia pia zinahitaji kuongezwa ili tuweze kufanya vizuri. Sasa tunafanyaje kupata ada? Tunawalipiaje ada? Tunaboreshaje? Moja ya matoleo ambayo tunayo katika mfumo wetu wa matoleo ni ada ya Mkristo. Ada ya Mkristo ni toleo maalum ambalo liko kwenye vyanzo vyetu vya mapato. Baraza la Maaskofu, lakini pia baraza la utendaji, katika vikao vyake vilivyopita tulikubaliana kwa pamoja kuanzia sasa ada ya Mkristo itahusika kuelimisha watu kwenye vyuo vya Biblia. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo ni vizuri tuhamasishane makanisani. Tuliwaambia ada ya Mkristo ni toleo linaloonyesha uzalendo wa kanisa. Unapotoa unasema mimi ni sehemu ya Africa Inland Church Tanzania. Toa 2000, toa 100,000, toa 20,000 hivyo. Ingawa tumekuwa tukisema 2000, unafika mahali unasema hivi kweli mimi Mtebe ninaonyesha uzalendo wa kanisa kwa kutoa shilingi 2000? Na hasa baada ya kuelewa umuhimu wake, niombe wachungaji wale mlioko huko na wainjilisti na wazee wa kanisa tukasisitize, kwa sababu toleo hili kwa mujibu wetu wa kanisa letu linatolewa mwezi Januari, na tungetamani kila muumini wa Africa Inland Church Tanzania afanye. Kwa hiyo tuwe na orodha ya watu tulionao, tuwatie moyo kufanya kwa makumi elfu, kwa laki na vingine, kuonyesha uzalendo. Na hiyo sasa itatusaidia kuwalipia wanachuo ada. Twaweza kuwalipia zote au twaweza kulipa sehemu ili na wao waonyeshe kuwa wanathamini wanachokifanya, kwa sababu ukimlipia mtu kitu chote wakati mwingine anaweza pia asithamini ile. Kwa hiyo anaweka kidogo ili na sisi tuweke, hata kama ni kikubwa, ili aonekane anajua anachokifanya. Sitaki niwachukulie muda mrefu. Baada ya kujibu risala hii, naomba niseme mambo mawili tu ya kanisa. Moja, mimi binafsi ninajivunia kanisa letu Africa Inland Church Tanzania. Ninajivunia kanisa hili, nitaendelea kujivunia siku zote za maisha yangu. Ni kanisa zuri, Ni kanisa limenilea tangu utoto. Nimezaliwa, nimekuta wazazi wangu wakiabudu katika kanisa hili. Nimefundishwa Sunday school katika kanisa hili. Nimeendelea kufundishwa elimu mbalimbali kupitia kanisa hili. Na sasa nimefika hapa nilipo kupitia kanisa hili. Sitakaa nilidharau hata siku moja. Kinachosikitisha sasa hivi ni sisi watumishi wa Mungu, wachungaji na wengine, tukiwa kwenye msiba juzi huko Malia, Baba Askofu Mkuu alisema inasikitisha sisi wachungaji tumelelewa, tumesoma Majahida, tumesoma Katunguru, tukasoma huko na huko, tukaendelea, tukaenda NTC, baadaye tukapata ufahamu. Badala ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa hili, tunatumia muda mwingi kubeza kanisa la Mungu na tena kufikiria kuanzisha makanisa yetu. Kanisa ni la Kristo, ukianzisha lako ni la kipagani. Tuanzisheni kanisa la Kristo, tuendelezeni kanisa la Kristo. Hakuna kanisa la mtu, kanisa ni mali ya Mungu. Sasa ninyi itatusikitisha ninyi ambao mmeendelea kuzipata hizi shahada, sijajua motive yenu ni nini. Sasa sijui kama umepata ili baadaye uende ukaanzishe lako. Hapana, ukianzisha nalo anzisha basi la Kristo. Tuendelee kutetea kazi ya Mungu ili tuende mbele. Mwisho, jambo la pili ambalo ninatamani kulisema, mwaka huu tumekubaliana wa AIC kuwa na mradi mkuu mmoja wa nchi nzima, ujenzi wa ofisi za makao makuu ya Africa Inland Church Tanzania. Mahali petu ni Makongoro, Mwanza Mission, mahali ambapo tumetoka tulio wengi, maaskofu na wengine, ni mahali petu tunataka kupaendeleza. Tuliamua kufanya hivyo tarehe 27 mwezi wa 8. Wengi walifanya kama vile tulivyoweka wakfu siku hiyo, lakini pia wengi hawakufanya, plus wachungaji. Hii inasikitisha. Na wengine wamefanya kwa sheria, wengine wamefanya kwa moyo. Niwapongeze wale waliofanya kwa moyo. Wale wa sheria wamefanya kwa sababu waliambiwa. Wale wa moyo wamefanya kwa sababu wanataka kumtumikia Mungu na kuona kazi ya Mungu inaenda mbele. Wale wote waliokanyaga kwa miguu yao Makongoro kwa siku hizi mbili tatu, wanashuhudia kazi tunayoifanya ni kubwa, na ni lazima sasa tumalize ujenzi wa ofisi ya makao makuu. Niombe ninyi mnaohitimu sasa, mwende mstari wa mbele bwana. Mafanikio ya Africa Inland Church Tanzania yanamtegemea sana mchungaji. Ninyi mko wachungaji wengi hapo. Yanamtegemea sana mchungaji. Yanamtegemea mchungaji kwenda mbele au yanamtegemea mchungaji kurudi nyuma. Tunapoongeza elimu, tuongeze kwenda mbele kuwaongoza wengine ili tufanye maamuzi mazuri, ili tufikiri vizuri, tufanye maamuzi ambayo yataleta utukufu mbele za Mungu. Ofisi ya maaskofu, ofisi ya katibu mkuu pamoja na makatibu wenzangu, tunawajivunia ninyi kwa sababu mnakwenda kuungana na sisi ili tuendeleze kazi ya Mungu. Elimu inayotafasiriwa vizuri ni ile inayowatoa watu kwenye hali duni kwenda kwenye hali bora. Wewe ukija na digrii alafu ukarudi kule kanisani tukakuta unaendelea kwenda chini, inabidi tujiulize mara mbili mbili. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba unakwenda kufanya kama ulifanya mara moja, unaenda kufanya mara mbili zaidi, na Mungu awabariki sana.
Ni kwamba wahitimu wa siku ya leo tunajua ya kwamba chuo hiki kimekuwa ni kipya kabisa katika nchi yetu ya Tanzania na hasa katika kanisa letu la AIC. Na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yetu, Baba Askofu Mkuu, jinsi ambavyo alipokutana na muasisi mwenza ambaye baada ya kukutana huko Nairobi wakaamua kuja kuanzisha chuo hiki. Na sisi kama kanisa baada ya kushirikishwa viongozi, tunamshukuru Mungu kwamba tumekipokea chuo hiki na tulikipokea chuo hiki na tukatembea. Nashukuru sasa ni mwaka wa tatu. Mwanzoni pale nadhani kulikuwa na maswali mengi kwamba sasa hiki chuo kimeanza, sasa hiki chuo maendeleo, unajua mnapoteza muda tu. Lakini tuwapongeze sana, maana ninyi wahitimu mmechukua hatua za imani kwa kumwamini Bwana, lakini pia kama mlivyosema mmefundishwa na walimu mahiri, na Mungu awabariki sana. Sasa baada ya kuvuna kwangu kile chakula, si tu kwamba tulitumia pale nyumbani, lakini pia tulianza kuwasaidia baadhi ya wanafunzi wenzetu. Lakini pia baada ya kutumwa, Ule mwezi wa 8 ilitupasa tuondoke, na katika kuondoka kwetu tulikuwa bado na viazi vya kutosha, ikabidi tuwapatie majirani zetu kwamba waendelee kuvuna. Kwa hata na ninyi watumishi wa Mungu, kila ambacho Bwana amewapatia, ukarimu wenu uendelee. Lakini kama ambavyo mhubiri amesema kwamba tushike neno, tusije tukahubiri kwa sababu ya kuwafurahisha watu wengine. Kwa hiyo Mungu awabariki sana na hongereni sana kwa kazi njema. Asante sana. Bwana asifiwe.
Kwa kweli ni heshima kubwa kwa watumishi wa Mungu ambao siku ya leo kwa miaka mitatu yote hiyo mmevumilia upungufu labda wa mahitaji na mambo yote ambayo yamekuwa mbele yenu, lakini mmepiga vita, mmepiga mbio katika mashindano haya mpaka kufikia hatima ya kuhitimu masomo yenu. Bwana awabariki. Na sasa kazi iliyoko mbele yenu ni kwamba ni kuendelea. Kama mmeweza ngazi hii, kumbe mnaweza ngazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa tumuombe tu profesa wetu Mateus asikomee ngazi ya digrii ya kwanza, atuletee na ngazi ya digrii ya pili, ili hapa hapa Geita au katika diocese zetu zingine tuendelee na masomo haya, kwa sababu kwa kweli kwa nyakati hizi ni lazima tuwe na maarifa, tujifunze, tujiweke tayari ili kulifundisha neno la Mungu kwa ukamilifu, kwa usahihi, kwa jinsi ambavyo sisi tutakuwa tumefundishwa. Kwa hiyo watu wa Mungu, Bwana tubariki. Na mimi niwashukuru sana mliohudhuria kuja kushuhudia jambo hili la kihistoria la kumbukumbu kubwa na la kuwapongeza wapendwa wetu hawa pamoja na wageni wetu ambao ndio walikuwa ni walimu wa program hii na hata viongozi wote katika dayosisi zote ambazo zimewakilishwa. Bwana atubariki. Na sasa Mungu aendelee kuwatia nguvu na kuendelea zaidi na zaidi kwa yale mliojifunza, basi myatumie na kuyatoa kwa wengine kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu Baba. Amina, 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 amina.
Uhuru wa Yesu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wahitimu, ninasimama mahali hapa kwa heshima ya Mungu mwenyewe, lakini pia kwa niaba ya mwenyekiti wa idara yetu ya mafunzo ya Biblia na Theolojia. Lakini nadhani imeingia kwake kwa sababu ndiye mkurugenzi wa huduma za kiroho, na hii ni moja ya huduma ambazo ziko kwenye kurugenzi yetu. Ninaitwa Simbiti Joel Nkanda, ninaleta neno la kutia moyo wahitimu. Niseme mambo mawili tu. La kwanza, lengo au kusudi la Mungu maishani mwa mtu lazima litimie. Mungu akianza kusudi lake katika maisha yako, ukiwa mtoto, ukiwa kijana, ukiwa lika la kati, ukiwa lika la makamo, ukiwa mzee, lazima litimie. Anayesimama mbele zenu aliweza kuchungishwa mbuzi na kondoo na kupandishwa cheo mwaka wa 73 kuchunga ng'ombe zaidi ya 50, akitembea katika mapori akisukuma huko kwa miaka mingi kama takribani 10, na shule ikajengwa katika kijiji kile, na kijana yule akaenda shule kwa umri wa miaka 13 na akaenda Nsumba Secondary School na kufanya high school huko Musoma na hatimaye JKT, na Mungu akabadilisha maisha akasema nimtumikie. Na leo nimesimama nikiwa na masters 2 kutoka vyuo maarufu nchini Marekani. Na hilo lilikuwa kusudi la Mungu, kwa sababu ndugu zangu waliopewa heshima zote na fursa, hakuna aliyekanyaga sekondari. Niwatie moyo, Mungu ana kusudi katika maisha yako na lazima litimie, bila kujali umri, bila kujali unakotoka. La pili, uwekezaji wa Mungu ndani ya maisha ya mtu si kwa ajili yake, ni kwa ajili ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye kuwa sawa na Mungu hakuona ni kitu cha kung'ang'ania. Alikuja ili afanye kwa ajili ya wengine. Mtapata degree ya kwanza, shahada, mtapata uzamili, mtapata uzamifu, lakini si kwa ajili yenu, ni kwa ajili ya wengine, ili Mungu atukuzwe.
Hilo ndilo kusudi la Mungu. Sasa kuna mambo mmefundishwa hapa, ni mambo ambayo ukiyapeleka kule bila kuyachakanua na kuyalainisha ili tuyapokee, haitakuwa na maana. Umepoteza muda wako hapa, umemuibia Mungu na familia yako na ndugu zetu. Tafadhali nendeni, kama umesoma Korea, kama umesoma Geita, kama umesoma Kenya, kama umesoma Ubelgiji, kachakate ulete chini. Bwana Yesu asifiwe, ili watu wale wafaidi na Yesu Kristo afunuliwe kwao. Haleluya kanisa, haleluya wahitimu. Mungu awabariki. Twendeni tukamfanye yeye ajulikane na sisi tutokomee kama ifuatavyo.
Hey. Hakika fadhili zako Bwana za milele, pokea sifa. Hakika fadhili zako Bwana za milele, pokea sifa. Msamaha na pendo lako Bwana vinanipa nguvu siku zote. Msamaha na pendo vinanipa nguvu siku zote. Hey. Hakika fadhili zako Bwana za milele, pokea sifa. Hakika fadhili zako Bwana za milele, pokea sifa. Msamaha na pendo lako Bwana vinanipa nguvu siku zote. Msamaha na pendo vinanipa nguvu siku zote. Hey.
Uliniumba kwa mfano wako, nikusifu, nikuabudu. Wewe Bwana wanipenda, ndiyo maana unanilinda. Uliniumba kwa mfano wako, nikusifu, nikuabudu. Wewe Bwana wanipenda, ndiyo maana unanilinda. Uhimidiwe, uhimidiwe Bwana, uabudiwe, uabudiwe Bwana, uhimidiwe, uhimidiwe Bwana, uabudiwe, uabudiwe Bwana, milele yote Bwana wanipa nguvu, milele yote Bwana wanishindia, milele yote Bwana wanipa nguvu, milele yote Bwana wanishindia.